Hilo jambo limepita salama na tumemsitiri mwenzetu salama. Niko hapa tujadili hiki kikao kwa ajili ya mali zilizobaki humu ndani, kuanzia nyumba, magari na vilivyobaki vingine ambavyo tunavijua. Sisi tunaelewana jamani?
Ndio.
Baada ya kaka kufariki alimwachia Alidi. Alidi ndio huyo tayari naye katangulia mbele za haki. Kwa hiyo umiliki wa mali itabidi ni umiliki mimi, kwa sababu nyinyi bado sana hamjui kinachoendelea kwenye hii familia. Hivyo hii mali kuanzia sasa hivi iko chini yangu mimi shangazi yenu.
Hapana shangazi, hizi mali nitazimiliki mimi na kuzitunza, kwa sababu mimi ni dada yake na Kunguni, kwa hiyo zitakuwa chini yangu.
Hapana shangazi, mimi ndo mmiliki halali wa hizi mali, sababu mimi ndo mtoto wa pekee na niloachwa mmoja. Nyinyi kuna kitu mnakitafuta, kuna kitu mnakitafuta na mnakitaka katika hizi mali.
Hebu nisikilize. Egi, Kunguni. Mimi ningeona ni vizuri mkimsikiliza dada.
Hapana, naenda upande.
Kutokana na dada anachokiongea, anaongea ukweli kutokana yeye marehemu baba yako na yule ni mtu na mdogo wake.
Hapana, mimi nina haki ya kuzimiliki na kuzitunza, kwa sababu Kunguni ni mdogo wangu na mama yangu ameishi na babake Kunguni, hivyo nastahili kuzitunza na kumtunza Kunguni.
Aliyekuwa yani ambaye nilikuwa namwamini ni Alidi na Halidi hayupo. Kwa hiyo hizi mali kuanzia sasa hivi umiliki uko chini yangu mimi shangazi yenu. Maana baada ya kaka yangu ni mimi.
Mimi mwenyewe mtoto wa kiume ambaye inabidi nihusike kwenye hizi mali, lakini mimi hapa namsikiliza dada anachokiongea.
Mimi ni shangazi yenu, ndo nimeshasema hivyo. Mmenielewa? Mtake msitake, mali nitaimiliki mimi. Mali ni ya kaka yangu, nitaimiliki mimi. Nyie ni watoto tu na kikao kimeisha.
Hapana, hatuwezi kukubali.
Kikao kimeisha, ushaambiwa kikao kimeisha, kikao kimeisha. Kama wewe una cha kudai utajua mwenyewe.
Kaka yangu, hawa wana tamaa ya hizi mali,
Naam. Ndiyo, wanataka kutudhulumu. Dada, tukaze, tusipokaza tutaumbuka, tutakuwa tutakuwa mitaani, pakula hatuna wala pakulala hatuna.
tukaze.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Kunguni! Kunguni! Subiri! Kunguni, mbona umeondoka na daftari langu wakati uliniomba copy notes?
Nilijisahau.
Nipatie basi.
Roho yangu ipo matatani,
Siku nyingine usio na kopi kopi madaftari, muda mwingine na plundo utakuja kukopi madudu. Shauri yako.
Basi siku nyingine tena sio nani.
shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa
Usio naomba madaftari, wewe unajitahidi kuandika mwalimu anapo.
uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu niliponye.
Hello.
Halo?
Hey.
Habari za huko?
Salama. Nani mwenzangu?
Baba James hapa.
Baba James unasemaje?
Bwana, kuna shida huku. Kuna tatizo, inabidi ukaze moyo kweli kweli rafiki yangu.
Shida gani hiyo mpaka tunashtuana saa hizi?
Kweli hiza sikudanganyi, kuna shida huku maana kuna ajali imetokea. Ajali imetokea, alikuwepo kaka yako na wifi yako. Ninavyokuambia hivi wote wamepoteza maisha. Kwa hiyo hapa tulipo tupo kwenye mpango kwa ajili ya kwenda kuhifadhi miili yao mochwari.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo, kaza moyo uje, sisi ndo tunaenda hivi.
Nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Sasa hivi nakuja. Kweli mizimu hamjaniangusha. Yaani jana tu tayari imejipa kiki. Walikuwa wanajidai wajanja wajanja wajanja, wana ujanja gani? Kwisha kazi. Safi sana. Na leo nitalia pale msibani, nitalia. Ngoja nikajiandae niende.
Yaani hapa lazima tufanye kwa sababu wataanza kuleta ujanja hapa.
Hawa wanatuchezea.
Naona wanaletana tu.
Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma?
Hapa naona kuna kamchezo kanazunguka.
Inabidi tuwe makini.
Hasa aka katoto kwa kike akasija kaelewa.
Hasa huyu dada mtu huyu alokuja huyu. Mimi naingilia majukumu mengine ambayo hata haya yani hayamhusu. Yaani bora Faridi aongee, lakini sio huyu dada huyu.
Ni Faridi ni nani? Faridi kafanya. Tunasikia kuishi Faridi ni mtoto tu kwetu. Kwa nini atuzidi sisi?
Tutajua tunafanyaje.
Kwani umefuata nini hapa?
Sisi tuna kikao cha familia. Mbona mashangaa unakuja kutupata huku?
Na mimi ni mmoja wa familia jamani.
Kama familia.
Hivyo chizi eh? Mwanafamilia kivipi?
Hebu nenda zako bwana.
Fanya uende.
Jamani, na mimi ni dada yake na Kunguni.
Sasa dadake na Kunguni wewe familia yetu? Kunguni ndo familia yetu, wewe familia yetu.
Ndio.
Bwana kuwa na heshima bana. Vipi wewe?
Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma?
Ngoja mimi niwahi kule mbele. Asije kaanza kututeta oh. Mbona wa jamaa waonekani wana familia wameenda wapi wameenda wapi?
Hebu tangulia wasije wakasema kuna kitu tunapanga, mimi nakuja nyuma.
Sasa ngoja mimi nitangulie. Jifanye kama ya tulia.
Wazi.
Yule anaweza kakapeleka umbea kule.
Unapita pita masikio yangu wazi.
Mimi naenda pale namsikilizia kama sijaonana na mtu vile.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa
Hujafanyaje vitu vyote, yani vitu ambavyo unatakiwa ufanye wewe fanya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu jitahidi kuchangamka, unanielewa?
Ndio.
Wazazi baba na mama hawapo. Wakati mwingine mimi nachelewa kwenye mishemishe zangu, unanielewa? Ninapokuwa nimerudi sikuti wewe hujafanya vitu ambavyo vya msingi. Wakati mwingine hata kupika pika mwenyewe.
Sawa.
Kuchemsha chai unashinda.
Sifuri. Sifuri.
Kufanya vitu vya msingi tu kwa vitu vya kwako wewe unashindwa kufanya.
mzi wangu umekuwa msaliti, sitokubali roho yangu initoke. Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu.
100% hoje kuniangusha. Dada, kweli kweli kabisa wewe Faridi amekushinda.
Mdogo wangu, nilichokutana nacho kaka yetu kama alijua zindiko aliloweka kaka kwenye ile nyumba si mchezo.
Ajue asijue, yeye kama kufa ameshakufa. Unaelewa? Ile nyumba itabidi mimi na wewe ndio tuimiliki.
Kila nilivyoenda pale, kila nilichokifanya mimi, tumefanya vingi, vyote vimegoma.
Wewe si imekushinda. Niachie mimi ile pale, mimi lazima nishinde.
Mdogo wangu, usije hapa kuomba msaada.
Hakuna mkono wa mamba ambao ushakupita sehemu afu yeye mtu akatoka. Haijawahi tokea kwa mamba kuomba msaada. Mamba huwaga ombi msaada. Mimi Faridi, mimi nitajua nitakufanya nini. Ile nyumba lazima tuichukue.
Hebu kuwa na amani bwana, tumefanya mangapi?
Basi kama nimeruhusu kwa moyo mmoja ni bariki. Ili mimi niende nikafanye kule, fanikishe jambo letu.
Wewe kuwa na amani, nimekuruhusu.
Basi sawa.
Nimeshinda mimi, wewe uweze?
Mimi nitaweza.
Ndugu wangu, unachezea moto.
Shangazi, shangazi,
Abe.
umelala?
Ah, sijalala. Shangazi.
Hey, asante.
Karibu. Karibu shangazi.
Asante, nashukuru.
Karibu.
Mzima?
Mzima, karibu.
Nimeona nije, kuna jambo nataka tutete mimi na wewe. Kwa kuwa wote tuna nia moja, nataka unisaidie kitu. Tumdondoshe Alidi. Tukimdondosha Alidi, Kunguni ni mdogo, hawezi kuzimiliki tena zile mali.
Kakangu huyu.
Au wewe unaonaje?
Ila sawa. Maana hata hivyo mimi na wewe ndio tutakaye mtunza Kunguni.
Alidi akiwepo bado, ina maana wewe huwezi kumiliki zile mali. Umenielewa?
Shangazi.
Kwa sababu akimiliki Alidi hauambulii kitu, nakwambia.
Ya.
Ah, wewe hata usijali.
Haya.
Mimi nafurahi tu kwa sababu ndio hivyo tushayamaliza.
Basi tutawasiliana shangazi.
Basi tutaonana, tutaendelea kuwasiliana.
Sawa shangazi.
Haya, alafu nitakuelekeza cha kufanya.
Ah. Sawa shangazi.
Haya.
Nitakuja nyumbani.
Haya.
Ah.
Uchawi umewatawala kama nini?
Jini Makata, Chileba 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 Chileba. Eya, nimekuona kutoka mbali sana. Eya, usiogope. Nimeshakuona una matatizo makubwa sana kabla ya kunisimulia. Chileba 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 Makata, Chileba Chileba, unagombania mali za urithi.
Chileba, Chileba, Chileba.
Jini wa Kichina ndo hana huruma hata kidogo. Ola wa Zanzibar, unamwona wa Zanzibar anaweza akamhurumia, lakini huyu wa Kichina anatoa damu, anapenda. Unaona kwanza amenenepa. Kila kitu kinawezekana. 处长，你怎么打枪着急啊？
Hao waondolewe, waondolewe haraka.
部长，你弄激动急啊！
Mimi sitaki maneno kabisa, nataka damu tamu tamu.
Eya, umeongea nao
Kasema muondoe.
Na dawa. Ukikosea masharti tusilaumiane. Utakaa wenzako wengi sana wamekaa humu. Eya, hiyo dawa Ya kuogea. Sawa. Kabla hujaoga unazunguka kila pembe za ile bafu, unaongea naomba aende. Huo ndio msafara wake. Hii ya mwisho kabisa, leo usiku kabla hajaingia, akitoka kwenye mihangaiko yake, kabla hajaingia ndani, ukiingia nyunyizia hapo mlangoni, zungusha, nenda mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, unamaliza kazi. Akivusha ule mguu chai, hayupo tena, anaitwa marehemu. Basi itakuwa litakuwa limeshia hapo. Sawa. Chileba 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 chileba.
Chileba. Chileba.
Dada. Dada. Niambie. Hebu njoo. Nimemaliza kila kitu. Ngoma mimi sishindwi na chochote. Nishamaliza, kawaulize wenzio.
Lakini mama wa Zambia unajua anakula nyama ya mama.
Mzambia ale halishi. Mamba na meza. Hatafuni.
Chumvi. Chumvi wewe, hii chumvi au
Lakini mbona mimi nimechukua mchanga bana.
ndio maana sikutaka kubishana na wewe, nilikupa hii nafasi.
Hiyo dada, Faridi anataka kutushinda. Yaani akushinde wewe na nishinde na mimi. Kweli?
Chumvi ah. Uwage unanielewa, nilikwambia pale hapaingiliki. Pana zindiko kubwa hukunielewa. Haya chumvi. Ndio maana nakwambia ya mambo tujue jinsi gani tunafanya. Kitu.
Yaani mimi na umamba wangu kweli nikashindwa?
Yaani mimi
Usiku saa 8 inabidi tusafiri twende Kazura mimba. 8:30 mpaka saa 9 tu tumeshakamilika jambo la Alidi. Uende utie vitu vyako alafu huo muda usiamke. Halo?
Usia huyo mtoto katusumbua.
Kitakachokukuta. Yaani mpaka inafika saa 9 tu tumeshasikia habari kama za kaka.
Kusikilize wewe.
Lililopo ndio hilo, saa 8 usiku inatakiwa twende Kazura mimba.
Sikilize hapa sasa ndio kwako. Sina kizuizi chochote, lazima nikusikilize wewe utakachosema dada yangu.
Haya. Chukua chumvi hiyo, nenda kalie maembe.
Basi hivyo kufeli tumefeli. Fanya basi hata ugali huko tule. Hii chumvi hii, unaiona hii chumvi? Hii chumvi mimi nitampelekea nani hii? Nitampelekea jamaa yangu mmoja muuza maembe.
Mganga, mbona sielewi? Mpaka naogopa. Maana kila nikimwaga inawaka moto. Aya. Aya, sawa nitakuja.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali.
Wanangu, kwanza tupeane pole kwa lililotufika. Ni kubwa sana na linasikitisha. Kakangu ananiuma sana. Yaani kuondoka kakaangu na mke wake ambaye ni wifi yangu, naumia sana. Ila nimewaita hapa ili tuwekane sawa kuhusiana na mali. Maana wewe ndio mtoto mkubwa wa kiume kwa kaka yangu. Na mali sasa hivi tumezikabidhi mikononi mwako. Ila mimi nitakuwa nyuma ya mali, nitakuwa nyuma ya uangalizi wa hizo mali kwa sababu nahitaji hata hati ikiwezekana unipe niweke. Maana we sasa hivi ni kijana, mambo mengi. Unaweza ukakaa siku mbili tatu ukaniambia nani hati zimepotea. Kwa hiyo ungenipa tu niziweke, na uangalizi wa kunguni niachie mimi kwa sasa hivi. Au nyie mnasemaje?
Sawa shangazi, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Lakini kuhusu swala la hati na mali ambazo baba na mama walituachia, kwa sababu wao walijua mimi ni mkubwa, nina uwezo wa kujiongoza na vile vitu naweza nikakaa navyo, ndio maana wakanikabidhi. Juu ya wewe kusema kwamba mimi nikukabidhi hati, mbona mimi mwenyewe najitambua na naelewa nini nafanya. Hivi vitu mimi na uwezo wa kuvisimamia na kuvitunza. Sasa wewe leo unasema nikupe hati. Kweli ya shangazi jamani? Mimi na uwezo wa kukaa navyo na vikakaa sehemu salama. Mbona viko sehemu salama? Wasiwasi wako ni nini?
Shangazi, usiwe na wasiwasi kuhusu uangalizi wa mali. Faridi ni mkubwa sasa hivi, anajielewa, amekuwa, atazisimamia vizuri. Alafu isitoshe pia na mimi niko pale, kwa nitawasaidia kuziangalia vizuri, pia kumwangalia Kunguni.
Basi sawa, mimi nimekuelewa kuhusiana na hilo. Uangalizi wa kunguni sasa hivi utakuwa mikononi mwangu, maana bado ni mdogo. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, nyie kuweni na amani. Lolote litakalokuwa tutaendelea kuwasiliana kwa sababu mimi ndo mzazi wenu niliyebaki.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti.
Nyie mnajidai wajanja eh? Na vimbelembele vya kumiliki mali ya kaka yangu. Nitawafurahisha. Yaani nyie nitawaonyesha, nitawafundisha kwa nini kuku alishindwa kukojoa. Nitawafundisha. Subiri nimuone. Mimi ndio shangazi.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti. Sitokubali roho.
Tunakwenda kuzungumzia kikao kifupi, tutakuwa tuzungumzie bwana. Kwa hiyo utaratibu wa huyu mtoto sijui nini. Hayo yote aliyozungumza kuhusu swala la Kunguni sio mbaya. Alikuwa yuko sahihi. Lakini kwa kuangalia Kunguni, Kunguni hawezi kuondoka naye kwenda kukaa naye kwake. Sisi wenyewe tunaweza kukaa naye. Alipokuja kuniboa mimi sasa, kuniambia eti sisi tuchukue hati tumkabidhi yeye kwamba zile mali alizoacha baba na mama hatuwezi kuziongoza au siwezi mimi kuzisimamia. Wao walionikabidhi mimi hati wakanikabidhi na majukumu yote pale nyumbani, walikuwa wameona, na nafikiri Mungu huwa anaongoza kitu kinachotaka kutokea, mtu huwa anapewa maono. Mimi sifikiri kama wale walikuwa hawana akili timamu kunikabidhi mimi majukumu ya kubaki na hati na kukabidhiwa majukumu ya familia kwamba niitizame. Yeye leo hii anasema eti mimi nichukue hati nimkabidhi yeye. Wewe kwanza umeelewaje pale?
Mimi ndio hicho nilichokifikiria. Naona kwamba shangazi ameshaingiwa na tamaa, anazitaka zile mali. Ameingiwa na
Sasa toi cha hati Sijui nini, hata yule mwenye
Ila marufuku kumpa hati shangazi.
hivi kwa akili gani ambayo mimi nitakuwa nimepotoshwa kabisa, labda aniroge. Hebu tuondoke, labda aniroge. Kama ataipata hati, labda niwe nimekufa.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba ndogo mna tamaa hivi, kwa nini hamna huruma? Uchawi
Wewe kunguni.
Naam kaka.
Changamka basi.
kwa msaliti, sitokubali. Roho ya
Kujisimamia tu mwenyewe unashindwa. Mimi wakati mwingine nakuwa niko busy. Nimefua shati hata makalamu haya hajafutika kweli mdogo wangu. Unashindwa kujisimamia hata wewe mwenyewe. Sasa unaweza kukuta hata chai pengine hujachemsha hata unywe. Bwana. Unaweza kukuta hata chai hujachemsha unywe. Haya. Mimi saa nyingine nakuwa niko busy na shughuli zangu. Baba na mama tangu walivyoondoka, wewe sasa hivi unatakiwa ukue uwe mkubwa. Sipo saa nyingine nimeshakuwa niko busy huko, nakuja hapo nakuta ushachemsha hata chai, umekunywa, umepumzika fresh. Shati zako nafua sasa paka nije nifue mimi mwenyewe bwana. Sasa tunaendaje shule kwa tuna? Tutachapwa sasa. Panda kwanza hapa tuondoke. Njoo panda hapa. Sisi tumebaki wawili, unatakiwa wewe uchangamke. So muda wote unakuwa uko nani tu delay delay, sio fresh hivyo. Mimi saa nyingine nakuwa niko busy na mambo yangu. Hata shule yenyewe utakuja kushindwa kurudi kwa sababu eti mimi si. Wewe vipi bwana? Changamka.
uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti, sitokubali.
Dada, ndo mtoko.
Ndio mtoko, nataka niende huko kufuatilia madeni yangu. Nimechoka lakini sina jinsi. Ndugu yangu, bado pazito vile vile. Sasa hapa tushauriane tunafanyaje?
Pale pameshaonekana pazito sana. Kaka yetu inaonekana kuna vitu aliviweka pale.
Maana sasa yani muda unazidi kwenda, hamna tunachokifanya. Kila siku hilo hilo tu limetukalia kila siku, miaka sijui zaidi ya 5 tunaliwazaga hilo hilo tu, hilo hilo tu.
Sasa pale tukisema tufanye tunalolitaka sisi kwenye ile ile nyumba, sidhani kama tutawezekana. Ila mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe ndio ukambembeleze tumtoe pale kwenye ile nyumba. Kwa sababu tukisema tufanye mambo yetu pale si anabuma kila siku. Yule tukimtoa mle ndani ya nyumba akaja huku huku kwako, huku dadangu tunamaliza haraka haraka. Akishakuja huku huku ndo tunapiga vizuri. Yaani huku ndo tunamaliza kabisa.
Inabidi tufanye kama tulivyofanya mwanzo. Subiri nikienda hivi, nikirudi nitapitia kule. Alafu nitakuja kukupa jibu. Sasa na wewe hapa using'oke, usiondoke hapa.
Basi. Chakula kipo?
Chakula kipo. Ila ni moja kwa moja mpaka jioni.
Haina shida.
Sasa fanya yako huko, kuoa hutaki kila saa dada dada.
Haya bana.
Fanya basi mpango ule tuliongea jana usiku, mpigie.
Simu yangu haina salio.
Chukua ya kwangu mpigie. Kama yako haina salio. Unakaa na simu nzuri bei ghali afu una salio mtoto mdogo hivi.
Halo. Halo kaka. Habari za huko? Salama za kazi. Hali sio nzuri sana. Kaka, aisee, naomba uje hapa nyumbani kwa shangazi. Shangazi anaumwa, shangazi anaumwa. Yaani anapandisha homa kweli, yani anaoma. Naomba uje mara moja.
Uchawi umewatawala,
Lala sasa shangazi asije akakuta umekaa.
uchawi Tawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Shangazi.
Shangazi anaumwa
Shangazi, kwani ameanza kuumwa muda mrefu? Kwani imekuwaje? Mbona wa moto sana?
muda kidogo, lakini ndio nimempeleka hospitalini, lakini sasa kuna dawa ambazo ameandikiwa sijaweza kununua kaka.
Ameandikwa dawa gani?
Ngoja nikuletee karatasi kwa ndani.
Hebu kalete tuone, lete hiyo, lete hiyo. Tatizo yanatuandama sisi tu.
Kaka, hiki hapa kaka. Hii hapa.
Mwebaki shangazi yetu ndo wewe tu mmoja tena tukukose. Hivi sisi tumeandamwa na jini gani, jinamizi gani liko katika ukoo wetu? Sasa hizi dawa nini?
Pole shangazi, pole.
Basi ngoja nani shangazi, pole bwana. Maji mengi umpe.
Sawa.
Haya, nakuja kwa nje niangalie, na pia nikikosa nitaenda nikaangalia kule magengeni.
Ah, kaka kimbia basi ufanye haraka.
Haya.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu,
Sasa kazi imeisha. Sasa ukatoe siri, itakukuta kilichomkuta ndugu yako. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Nimemaliza. Atondoke.
roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba ndogo mna tamaa. Hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi
Halo.
Hey, hello.
Nani mwenzangu?
Bwana nilitwa hapa.
Wa wapi? Unasemaje?
Sasa ni hivi.
sitokubali.
Faridi ameanguka, tumembeba, yuko nyumbani. Bahati mbaya kufika nyumbani amefariki.
Kaka.
Wewe saizi mko wapi?
Tuko nyumbani. Kwa hiyo fanya haraka uje.
Basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Hey! Ah! Yaani imewezekana? Safi kabisa. Mimi sio wa kuchezea, mimi sio wa mchezo.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa saliti. Sitokubali roho yangu.
Mambo, mi mzima, sijui wewe.
Poa, mzima? Mi mzima, niambie rafiki yangu.
Mambo, nimekumisi.
Mi nipo, wewe ndo uonekani.
Mi naonekana mbona, afu jana pia sijakuona msibani.
Msiba?
Ndiyo, msiba wa Faridi.
Msiba yani? Faridi huyu huyu ninamjua.
Faridi huyu amefariki, yani da, amekufa kifo cha ajabu.
We, ah jamani, mi sikuwepo, nilienda kwa dadangu Chanika kumsalimia ndo nimekuja leo.
Huo msiba hakuna mtu ambaye hajasikitika, yani imeniuma sana. Ni mtu ambaye alikuwa mtu wa watu, yani aisee, nimeumia.
Jamani, poleni.
Asante.
Mi sijasikia tu, na vile nilienda Chanika mara moja kwa dadangu kumsalimia ndo kwanza narudi.
Ila wazima huko ulipotoka.
Wazima kabisa.
Haya, mi naelekea hivyo.
Sawa, na mimi mwenyewe pia naenda hapo kwa dadangu kumsalimia.
Haya basi, baadaye tutaonana.
Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Karibu.
Asante. Kunguni yuko hapa.
Kunguni ameenda shule.
Kwa hiyo hapo hapo wewe.
Nipo mimi.
Tangia msiba wa mama yako amefariki hapa ana miaka mingapi?
Ni muda mrefu.
Sasa mbona umeng'ang'ana kukaa kwenye familia yetu?
Niko hapa kwa sababu ya Kunguni.
Kuwa na heshima. Unamtunza kunguni, ina maana sisi kwa familia yetu wote sisi, ina maana familia yetu tunataka kumtunza kunguni.
Kunguni ni mdogo, kwa hiyo anatakiwa malezi ya karibu.
Unaweza kumtunza kwa lipi? Hapa mamako alikuwa kaolewa. Wewe ndio unataka kuolewa na ukoo wetu. Hakuna mwanaume wa kukuoa wewe. Hii nyumba ni ya kakaangu, marehemu kakaangu. Sawa? Hapa sisi familia yetu inajiweza, inajitosheleza kwa kila kitu. Yaani wewe fanya uondoke. Yaani fanya uondoke. Kwa heshima na taadhima nitakupa wiki moja. Jiandae na uondoke. Sisi tutajua kunguni tunamlea vipi, tutajua tunamkuza vipi. Familia yetu si inajiweza bwana.
Mimi siondoki, namlea Kunguni.
Utaondoka taka, yani taka usitake utaondoka. Mimi nakwambiaje, nakupa wiki hii moja.
Siendi popote.
Wewe lazima taka usitake lazima uondoke kwenye hii nyumba.
Mama yangu aliishi hapa kwenye hii nyumba mpaka akamzaa Kunguni, kwa hiyo siondoki.
Aliishi hapa, alikuwa kaolewa. Alikuwa kaolewa yule. Wewe endelea kulazimisha kukaa na mali za watu hapo.
Siondoki nakwambia.
Haya tutaona. Pite tuone.
Sijui nyinyi mna matatizo gani? Kila siku niondoke si nini? Kunguni atalelewa na nani? Na mimi ndio ninayemjali kwa karibu. Wote hata siwaelewi. Nabaki hapa namtunza mdogo wangu mpaka awe mkubwa. Hivi hivi hata mkinifukuza siondoki. Mpaka atakuwa tu atajitambua.
Haiwezekani. Watu wanakuja wanang'ang'ania nyumba nzuri kama hizi hapa hizi. Mimi kakaangu mimi alikuwa mfanya kazi bora.
Jenga nyumba kama hii hapa. Yaani huyu dada huyu anataka kunipanda sana kichwani. Mwache. Angalia kwanza pachafu, sasa hivi hawafanyi usafi kama zamani. Alafu mtu anang'ang'ania tena mlea na mlea na mlea kunguni. Kunguni ndio unakuwa chafu hivyo, afu asema namlea kunguni. Huyu atatoka. Alafu mtu anang'ang'ania tu namlea kunguni. Namlea kunguni pachafu hivi. Eh? Kipindi marehemu kakangu alikuwepo palikuwa pasafi panang'aa. Sasa hivi anang'ang'ania, oh, na nataka mimi nimlee kunguni. Kama hamna pa kwenda, mwe mnaongea. Kuolewa hamtaki kuolewa.
Roho yangu ipo
Sio kila siku kaka yako atakuwa anakusindikiza. Umenielewa wewe?
Sawa.
Kwa hiyo tembea, changamsha miguu hiyo. Ujue kuwa kutoka huku kwenda shule ni mbali. Kule kwenu ndio karibu. Kwa hiyo unajitahidi kuwahi.
na tamaa. Hivi kwa nini
Alafu ukitoka shule wahi kurudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Unajua ni mbali. Alafu unakuja sasa muda mbovu. Sawa?
Sawa.
kama nini? Hata mpenzi wangu umekuwa msaliti, sitokubali. Roho yangu liliponye. Nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa. Hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini? Hata mpenzi wangu.